Unataka nini? Corona, Corona, kwetu umefata nini?
Maisha wakati na baada ya Corona ndiyo ilikuwa mada kuu kwa siku ya jana katika jukwaa la Fikra ambayo iliruka katika television ya ITV. Ilikuwa mbashara, wengine wanasema live. Ilikuwa iliwahusisha wataalamu mbalimbali wa afya, iliwahusisha watu kutoka kwenye makampuni ya kibiashara. Lakini Dr. Hassan ABBASI ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali, alipata nafasi katika mjadala huo na aliongelea mambo kadha wa kadha. Hiyo ilikuwa siku ya jana Alhamisi tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu 2020. Aliongea mambo mengi ikiwemo mikakati mbalimbali inayofanywa na nchi katika kukabiliana na janga la Corona, jinsi gani Tanzania inashirikiana na nchi zingine hata dunia kwa ujumla katika mapambano dhidi ya Corona. Lakini Rais John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, nafasi yake kwamba amekuwa mfariji, amekuwa mtu ambaye amekuwa akihutubia Watanzania na kuwatoa hofu na kuonesha kwamba yuko pamoja nao au yuko pamoja nasi katika kukabiliana na janga hili la Corona. Tupate kidogo kipande kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa siku ya jana.
Hakuna nchi inayoweza kupambana kwa mafanikio kwenye mawanda yote kuangalia athari za kiafya, za kiuchumi bila kushirikiana na mataifa mengine. Kwa hiyo Tanzania haiwezi kuwa kisiwa, nilisema awali na nilisisitize tena, tangu ugonjwa huu na kabla haujaanza nchini, tulianza kujifunza kwanza kwenye nchi mbalimbali duniani, kwa mfano China ambako ulianza, tulianza kujifunza wenzetu wanavyokabiliana nao, hatua wanazochukua. Na kwa kweli hata ugonjwa huu ulipoingia nchini ile 16 Machi kwa mara ya kwanza, bado sisi tuliendelea wataalamu wetu, lakini serikali kuzungumza na viongozi wa mataifa mengine, wataalamu wetu kwenye Wizara ya Afya na wizara nyingine zote zinazohusika. Kila sekta niseme imekuwa kwenye mawasiliano na sekta nyingine duniani. Kwa niseme kimataifa Tanzania hatujakuwa kisiwa. Lakini kwenye ngazi ya bara la Afrika, Tanzania pia imeshirikiana na imeendelea kushirikiana na nchi mbalimbali za Afrika kwenye kubadilishana uzoefu katika namna ya kupambana na ugonjwa huu. Mmeona juzi tu tumekwenda Madagascar kuchukua material ambayo yanaweza kutumika kwenye utafiti wa tiba, na wataalamu wetu wanaendelea kutumia ile mimea ambayo imepatikana Madagascar kwenye eneo la kujaribu kutafuta tiba. Niwaambie tu Watanzania, kama kuna mambo matatu ningepewa nafasi nikawashauri Watanzania, basi la kwanza litakuwa tuondoe hofu, na la pili litakuwa pia tuondoe hofu, na la tatu tuondoe hofu.
Tukirudi kwa wananchi katika mtandao wa Twitter, Paul Emmanuel anasema hatua za kupambana na Corona zinaonekana na zimezaa matunda. Huyu anajiita wasiojulikana Tanzania, anasema hatua ziko wazi kabisa. Mshauri wa baba wa taifa huyu anasema tutavuka salama. Kila Washindo anasema asante, tunafuata maelekezo ya Wizara ya Afya. Hapa amewataga, anasema pia tunajifukiza kama Mheshimiwa Rais wetu alivyotushauri na tunaendelea na maombi kama tulivyoelekezwa, japo yale ya siku tatu yamekwisha malizika. Kwa sasa ni maombi ya kila siku tunapopata wasaa wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Zaongesile 2014@gmail.com anasema huu ndio moyo wa Mungu Baba, ujasiri, uhodari na ushujaa, hakuna kuogopa. Namaliza naye huyu anajiita Baba Mkwe, anasema nawa mikono na sabuni, vaa barakoa, epuka misongamano, kula mboga za majani na matunda kwa wingi, fanya mazoezi, lala masaa 8 na zaidi, jifukize, piga nyungu. Huo ni ushauri kutoka kwa baba mkwe huyu anajiita. Kufika hapo mimi sina tena la ziada, lakini kama walivyotangulia kusema, tumemwona msemaji mkuu wa serikali anasema kwamba tuondoe hofu.
Rais John Pombe Magufuli anatuambia tuondoe hofu, huu ugonjwa tuishi nao kama magonjwa mengine, huku tukifuata tahadhari kutoka kwa wataalamu wa afya ili tuweze kuwa salama. Mimi ni Adelina John Bosco na kutakia wikendi njema.